Watoto wakati mwingine anafukuzwa chuo, hawaambii wazazi wake, anasema tuko likizo. Wamesema tukapumzike. Likizo yetu ni ndefu, kozi zetu maprofesa wamesafiri. Sasa mwisho wanasema mwana, utaenda lini chuo? Ah, ngoja kwanza. Waambie tu wazazi kuna kosa tulilifanya 1 2 3. Lile kosa limenigharimu, chuo nimefukuzwa. Ili wazee waone namna gani wanakusaidia. Watakukemea, watakutukana, watakufanya chochote, lakini mwisho wa siku wewe ni mtoto wao. Mwisho wa siku msamaha unakuhusu. Mwisho wa siku unapokaa pale nyumbani, kila wanapotoka nje unawaangalia, unawalembulia macho, unapoenda kula unawalembulia macho, unapofanya ni mwisho watasema hey, tunakuhamisha chuo. Wanasema mzazi akisikia ngoja ni Unamficha nani? Ni kweli. Sasa siku akija kujua sasa, maana shetani hafichagi siri za watu. Utashangaa tu wazazi wako pwa na profesa wanakwambia kijana wetu alifika. Ha, yupi? Si wale vijana wetu wale, yule kijana wako yule mwingine yule, tumejaribu kumsaidia ikiwezekana, ndio mwisho tukasema bora rudi tu. Wapi? Nyumbani. Kwani alipo amefukuzwa? Ndio. Kwani hakusema? Sasa ndipo baba atakuchukia mara mbili. Moja, umemficha jambo la maana kwenye maisha yake, ni kama umemdharau. Pili, hujamwambia ukweli. Unajua hakuna kitu watu wanaumia kama mtu kukudharau. Mtu akikudharau alafu hajakwambia ukweli, unajua inauma. Unajua kumdanganya mtu alafu akajua umemdanganya, tafasiri inayokuja haraka haraka ni kwamba ameniona mimi zezeta, ameniona mimi sina akili, ameniona mimi nadanganyika kirahisi, ameniona. Rafiki, ninakusihi katika jina la Yesu, jinsi ya kutunza amani nyumbani mwako, hakikisha ni muwazi na mkweli. Mwambie mwenzako awe informed kwenye mambo fulani ambayo unataka kuyafanya, hata kama ni madogo. Na wakati mwingine hata sisi wanaume tunadharau mno. Wanawake ni kama watoto. Wanawake ni kama watoto. Watakuja kuona matokeo tu. Kama watoto. Hivi unamfahamu mwanamke wewe? Au unamsikia tu? Ogopa kiumbe kinachovaa sketi na blouse. Ogopa kiumbe hicho. Ni kiumbe hatari. Wewe unacheza. Nilishasema siku ile, siku moja hapa nikasema unacheza na profesa wewe, unasema ni mtu wa kawaida, ni kama mtoto. Profesa. Nikwambia mwanamke ni profesa wa kwanza duniani. Yaani katika maprofesa wote wamejenga juu ya msingi wa profesa mkuu mwanamke. Kwa sababu fikiria kama na uwezo wa kufundisha kitoto kutoka zero mpaka kinaongea, kinatembea, kinasema. Alafu nasema huyu ni mtu wa kawaida huyu. Kama umekaa karibu na mwanamke, hebu muangalie mara mbili mara tatu. Huyo ni kiumbe wa ajabu sana. Mungu alimpa neema ya ajabu. Wanaume usijidai mjanja, tunaishi kwenye mikono yao. Na ujanja wako wote na maneno yote anakuweka hapa. Fujo zote unazozifanya anakuangalia tu, anakusamehe tu. Lakini ana uwezo wa kukugeuza kushoto na kulia. Ubarikiwe baba. Sasa muda umeisha, hazitakuja tena. Kwa hiyo mwanamke kama huyo usimuone ni mtu wa kawaida. Waangalia tu kitoto kiko form 2, kina miaka 16 17, kinahangaisha lizera watu, linaenda kushoto kulia, kushoto kulia, linasahau mpaka familia yake. Alafu nasema huyu sio mtu wa kumjulisha chochote mdo. Wewe simama wewe. Somo letu ni pana na tumeongea na baba kwamba litatakiwa lichukua angalau wiki mbili. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, lakini wiki mbili hizi sio kuanzia ijayo.
Ijayo ninaenda Tabora, lakini tumekubaliana na baba mwezi wa 10. Nilijua tu mwezi wa 10 tutarudi kumalizia kipande kingine, kwa sababu kesho tutakuwa na maneno mafupi na maombi na shukurani kwa sadaka zetu kwa ajili ya somo hili. Amen. Kwa hiyo jiandae, kesho tutamtolea Mungu pia kutolea sadaka haya mafundisho yapate nafasi kwenye moyo wako na kwenye familia yako. Ni somo pana ambalo linahitaji wiki 2 wiki 3. Ninyi wenyewe si mmeliona eh? Nimegusa vipengele vichache sana, muda wetu umeshaisha. Lakini viko vipengele vingi ambavyo viko chini ya carpet. Kwa hiyo tutakuja kumalizia huo mwezi wa 10 ambao tumekubaliana na baba. Ikitokea neema hapo katikati, tutatokea tu kama mvua, tunaweza tukaja. Lakini kama haijatokea sasa, ambalo liko kwenye ratiba ni mwezi wa 10. Kwa hiyo tutakuja kulimalizia hili somo. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Mshike mkono jirani yako, twende kuomba kwa ajili yake. Kwa sababu muda wetu umeenda, mimi nitakuwa naomba kwa ajili ya sadaka zenu ambazo ziko kwenye mifuko yenu. Wewe endelea kumwombea jirani yako, somo hili lipate nafasi ndani yake ili aweze kubadilika, aanze kuwa muwazi na mkweli, aitunze amani iliyo kwenye familia yake. Hebu twende wote mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu umewaleta watoto wako hapa ili wajifunze maneno haya, ili wajifunze masomo haya. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetusimamia watoto wako. Asante kwamba Bwana umesema nasi ili tuwe wawazi na wakweli kwenye maisha yetu. E Bwana, tuweze kuokoa familia zetu, tuweze kuokoa familia zetu zikakae sawa sawa. E Bwana tusaidie, E Mungu tusaidie. E Bwana usituache watoto wako. Na watoto wako Bwana hawakuja mikono mitupu, wameleta sadaka zao wanazo Bwana kwa ajili ya kukutolea. E Mungu wetu uishie milele, kaguse sadaka zao, kaguse kwa jina lako, kazibariki e Bwana ile sadaka waliopanga kukupa Jehova. Za Baba, achilia madhabahu yako yakaachilie hizi baraka zikatembee ndani yao katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa uzima ukawe pamoja nao Baba, kawabariki Baba, kawabariki Baba, pamoja nao na kazi zao za mikono watakwenda kuzifanya leo Baba, zikabarikiwe katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu uishie milele. Tunaomba tukiamini wote tuseme amen.